Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama toka juzi na jana tumetraining. Sisi tumejiandaa vizuri kuweza kuikabili Yanga, tunaheshimu Yanga timu kubwa, ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Sawa, maswali kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu.
Kocha, umeingiza kundi kubwa sana la wachezaji kwenye dirisha hili na wengi wao ni wazoefu. Ukiangalia mchezo wa kwanza nyumbani uliwapa ugumu Yanga. Hivi sasa timu yako ni kama ime upgrade. Unahisi kuna kila sababu ya kuondoka na alama hapo kesho?
Nikushukuru kwa swali lako zuri. Kwa kusema kweli tumeingiza maingizo mengi mapya na ilikuwa na changamoto sehemu ya nyuma kuzuia. Nimeleta wachezaji wazoefu na imani kesho mchezo utakuwa mzuri na tutaibuka na alama tatu.
Swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, katika idadi ya wachezaji ambao umewaingiza kwenye dirisha hili la usajili, wachezaji gani ambao tutarajie kuwaona kwenye mchezo na wapi ambao hawatoonekana kwa mchezo?
Kama ulivyosema kweli nimeingiza wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa, kasoro nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri.
Swali la tatu kwa mwalimu.
Mwalimu, michezo 16 alama 6, kesho mnaenda kukutana na Giants. Mwalimu, michezo 16 alama 6, kesho mnaenda kukutana na Giants. Pengine kesho inaweza kuwa starting point yenyewe kuanza kufanya vizuri, ikiwa na maana kesho tutarajia matokeo mazuri kutoka kwenu.
Nikushukuru, ni kweli michezo 16 alama 6, so utaona ligi ilisimama hapa katikati. Kwa hiyo sisi tumeanza upya, kwa tegemea kesho kupata matokeo na alama tatu.
Bonus question kwa mwalimu wa Ken Gold kabla hajaondoka hapa. Nadhani nimemalizika. Na mwalimu, shukrani sana, ni kukaribisha sasa mchezaji kwa ajili naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Alikuwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha Ken Gold Omari Katirima, naye kuzungumza namna ambapo kikosi cha Ken Gold kipo tayari kwa kabili Young Africans hiyo kesho, kuzungumza pia kwa wachezaji ambao watakosekana hiyo kesho, akimzungumzia Bernard Morrison ambaye anaendelea na matibabu, lakini kwa wachezaji waliobakia kikosi kipo tayari kwa kabili Young Africans. Na sasa anajiunga naye mchezaji Mishamo Daudi naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wako tayari kifikra, kiakili na kimaandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans. Mishamo, karibu zungumza na wanahabari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama eneo la tukio. Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani wetu siku ya Jumatano. Tulikaa kama wachezaji tukaangalia namna ya kupata pointi tatu, namna ya kupata pointi tatu kwa siku ya Jumatano.
Sauti, sauti.
Tuko vizuri.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Mishamo, mechi iliyopita wenzenu ambao wamecheza na Yanga walipata ugumu sana kuwafungua Yanga, walitengeneza nafasi moja tu Ken Gold iliyopita. Ninyi kwenu, wewe ukicheza nafasi ya mshambuliaji, mna mpango gani kuhakikisha kesho mnaenda kuleta furaha kwa wana Ken Gold ambao wana matumaini makubwa hasa baada ya usajili ambao
Kwa mchezo uliopita kwa timu ya Yanga, sisi walikuwa na approach yao na sisi tuna approach yetu. Kama mwalimu tuko naye, ni mwalimu mzuri. Nadhani tutapata approach ya mwalimu anavyotaka, na yeye atakuwa aliiona mechi, kwa sababu kama aliweza kuiona mechi, maana yake atakuja na approach yake mpya, na sisi tutafanya juu chini tupate matokeo.
Sawa. Swali la pili kwa mchezaji?
Hongereni kwa maandalizi ambayo mmeyafanya mpaka sasa. Kesho mnaenda kukutana na Young Africans. Na nyie mpaka sasa hivi mmefanya usajili wengi wa wachezaji ambao pengine wengine walishawahi kupita Young Africans. Wamekuwa wakiwaambia nini kuhusu Yanga, na pengine inaweza ikawa ni funzo kuelekea mchezo wa kesho, hakikisha mnapata alama tatu ambazo zitawasaidia kutoka kwenye chini mlipo.
Kiukweli kama mwalimu anatuelekeza namna ya kupambana nao kuna nini kuweza kupata matokeo, ila tumejipanga vizuri, hakikisha tunaweza kupata pointi tatu.
Sawa. Swali la mwisho kwa mchezaji.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10.
Itawapa mwanga wa kule mnakoelekea, lakini pia na mechi ambayo itawaonyesha sajili ambazo zimefanyika zimewaweka kwenye kiwango gani. Nafikiri ili ongezeko litasaidia nini kwenye mechi ya
Ongezeko linaongeza chachu kubwa ya kupambana ya kuja kusaidia timu kuitoa chini kwenda juu. Nadhani wamekuja kutia morali mkubwa, nadhani tutafanya vizuri.
Shukrani sana Mishamo, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Nashukuru.
Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha matangazo haya kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC.